Mtiania wa nafasi ya uraisi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM kilichopo jijini Dar es Salaam, Barnabas Samuel amesema atasaidia kuondoa dhana kandamizi iliyojengeka kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopewa haki moja ya kupiga kura kwa viongozi wa juu kwa kutogombea nafasi za uongozi kuwa na sifa ya kugombea na kupigiwa kura za nafasi za juu ikiwemo uraisi. Mbali na Barnabas anayetaka nafasi ya uraisi, ameambatana na Mike Diakite ambaye ni mtiania mwenza wa nafasi hiyo katika kurudisha fomu, ambapo uchaguzi unataraji kufanyika Juni 9 mwaka huu.
Kwa jina naitwa Barnabas Samuel Mwandenuka, ni mtiania wa nafasi ya kiti cha urais ambaye siku ya jana nilifanikisha zoezi la kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya kiti cha urais na ndugu yangu Mike Diakite ambaye ni mtiania mwenza wa nafasi ya makamu wa rais. Na leo ndio ilikuwa siku maalum ya kurejesha fomu, na leo ndio itakuwa siku maalum pia ya kufanyiwa screening. Tuna masaa 48 tu ya kuhakikisha kila kitu kinaweza kufanyika na uchaguzi unaweza kufanyika. Jambo kubwa mimi kama Barnaba Mwandenuka lililo nisukuma zaidi kugombea nafasi ya kiti cha urais, mimi nimehudumu katika chuo hichi katika nyadhifa mbalimbali kuanzia nikiwa mwanafunzi wa certificate. Nimeanza kusoma hapa 2019 katika ngazi ya certificate, nikichukua certificate ya tax na diploma vile vile nimesoma hapa kwa kozi hiyo hiyo ya tax, na degree sasa nipo mwaka wa pili nasoma kozi hiyo hiyo ya tax. Kwa maana hiyo ninauelewa na nina ufahamu mkubwa kuhusiana na changamoto zinazowakumba wanafunzi wa IFM. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakumba wanafunzi wa IFM ni pamoja na elimu. Hivyo ndio vipaumbele vyangu vikubwa, ni pamoja na elimu. Pia jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo linawakandamiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza, hata na ukiangalia hapa pia katika wagombea waliokuja kuchukua fomu, basi unaweza ukaangalia wote kwa asilimia kubwa ni wanafunzi wa mwaka wa pili tu. Kwa mujibu wa katiba yetu sisi ya FMSO inawanyima na kuwakandamiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza kuweza kupata nyadhifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nyadhifa za urais, umakamu wa rais, uwaziri pamoja na nyadhifa zingine za juu. Sasa mimi kama mtiania wa nafasi ya kiti cha urais, moja kati ya lengo langu kubwa ni kuhakikisha wanafunzi hawa wa mwaka wa kwanza ambao wamepewa haki moja tu ya kupiga kura kwa nyadhifa za juu wapate pia haki nyingine ya kuchaguliwa kwa nyadhifa za juu pia vile vile. Lengo la sisi hapa pia ni kuhakikisha wanafunzi hawa hawa mwaka wa kwanza pia wanakuwa na sifa zote za kuwa mawaziri kama walivyo na sifa za wanafunzi wa mwaka wa pili na wanafunzi wengine. Basi hayo ndo mambo makubwa ambayo yamenisukuma mimi kama Barnaba Mwandenuka kutiania katika nafasi ya kiti cha urais. Mambo makubwa ndio hayo, elimu na katiba. Nikiingia madarakani, mambo makubwa nitakayoyafanya ni kuhakikisha naboresha na badilisha katiba ya FMSO ambayo inawakandamiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza, ni kuhakikisha naboresha mfumo mzima wa elimu ambao unawakandamiza wanafunzi wa FM kwa kipindi kirefu ambacho mimi nipo hapa FM. Nadhani hayo ndo mambo yangu makubwa ambayo nitayatekeleza. Kwenye masuala ya uongozi kuna kitu tunakiita chain of command. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Mimi pia nimekuwa waziri wa mikopo, nimetekeleza majukumu yangu nikiwa waziri wa mikopo, nimesaidia na nimetatua changamoto zangu nikiwa waziri wa mikopo. Lakini tunachokijua kwamba kwa wanafunzi wengi ambaye ukiwa mwanafunzi wa kawaida ni ngumu sana kuweza kutatua changamoto za juu zaidi, kwa sababu yale ni majukumu ambayo yanazihusu ngazi. Kuna ngazi ambazo wao kama mimi kama mwanafunzi nastahili niende nipeleke sehemu husika na sio mimi tena niletewe changamoto. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwamba ni jambo ambalo ni haliwezekani. Kazi ya serikali ni kuhakikisha inawaandalia wanafunzi mazingira mazuri na sio mwanafunzi aiandalie serikali mazingira mazuri. Mambo ndo hayo ambayo yamenipelekea. Kwa bahati nzuri mimi kama nilivyoeleza, nimekuwa kiongozi niliyeshika nyadhifa mbalimbali katika chuo hichi, na wanafunzi wanautambua uadilifu wangu katika kazi, wanatambua uwajibikaji wangu, wanatambua uwazi wangu katika majukumu na nikitekeleza majukumu ya hapa mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme sifa zangu za kitofauti katika masuala yote, ukienda katika wagombea wote, basi mimi jambo kubwa ni mwadilifu na ni muwazi katika kazi, na wanafunzi wengi wanalitambua hilo, nje na wanafunzi wa FM, hata wanafunzi wa nje pia. Mimi nitaenda kuisihi moja kwa moja serikali kwamba ijitahidi kuangalia na ijitahidi sana kuangalia katika vyuo mbalimbali. Kwa bahati mbaya kumekuwa na changamoto nyingi Katika vyuo vingi, katika chaguzi mbalimbali katika nchi nzima na sio kwa IFM tu, kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya watu ambao yawezekana kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wanafunzi wote na sio kwa manufaa ya wafanyakazi katika taasisi, ila ni kwa manufaa yao binafsi na familia zao, kuingiza masuala ya kisiasa kwenye maslahi ya wanafunzi na maslahi ya taifa. Mimi ni cha kuisihi kikubwa serikali kwamba ni kuhakikisha inafuata sheria na kanuni Student by Law ambayo imeainishwa katika TCU Regulation Act article ya 51 ambayo inazuia staff pamoja na wanafunzi kujihusisha na masuala mazima ya siasa wawapo katika mazingira ya chuo. Sasa kwa bahati mbaya kumekuwa na double standard ambapo kuna baadhi ya watu ambao ni vyama tofauti wanakuwa wakikandamiza wanafunzi ambao yawezekana hawana vyama, yawezekana labda hao wanafunzi kwa asilimia kubwa niseme ni hawana vyama. Sasa wao wamekuwa wakileta ukandamizaji, wakileta skendo mbalimbali za kwamba huyu kuna maelekezo kutoka juu basi atakatwa. Mimi kinachonishangaza ni kwamba je, kunakuwa na maelekezo gani tena kutoka juu, na hayo maelekezo yanatoka wapi? Na wakati katiba TCU Regulation Act na IFMSO Constitution inakataa kiongozi yoyote akiwemo rais, vice na viongozi wengine wote kujihusisha na masuala mazima ya siasa. Basi ni hisi serikali kwa kina iweze kulisimamia jambo hilo kwa uhakika zaidi. Asanteni sana. Mimi wito wangu kwa wapiga kura wa IFM, nipende kusema kwamba nimefanya nao kazi kwa kipindi kirefu sana. Nimefanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 4. Kikubwa ni kwamba niliweza kusimama nao katika miaka yote hiyo, na nimeweza kuwapambania maslahi yao katika nyadhifa mbalimbali. Nikiwa waziri wa mikopo, nimeweza kuwapambania mikopo yao kwa wakati, wengine yali expire mpaka mabomu yameweza kurejeshwa. Mimi nimefikia hapa. Basi na mimi niombe na wao wasimame na mimi katika wakati huu, na mimi nikishinda nitaendelea kama kawaida kusimama na wao.
Sana kwa majina naitwa Renia Roshabla Cosmas, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nina imani kubwa na kiongozi wetu mtiania ambaye ni Barnaba Samuel Mwendanuka pamoja na Mike Diakite, kwa sababu kwanza ni kiongozi ambaye ameweza kutupambania sisi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika swala zima la upatikanaji wa mikopo. Tumeweza kunufaika sana, tumeweza kufanya testi bila kulipia ada kupitia mabomu yetu ambayo yalikuwa bado hatujawekewa kwenye system yetu. Lakini pia ameweza kuwasimamia wanafunzi wa mwaka wa pili na watatu kurudishiwa mikopo yao ambayo ilikuwa iko expired date. Kwa hiyo nina imani kubwa, naombeni sana kura zenu muweze kumsupport kiongozi wetu.